Kwa kweli ushawahi kumuota mtu maarufu kwenye ndoto zako ambazo unazoziota? Na kama ulimuota mtu maarufu, je, ni kitu gani ambacho ulichokiota ukiwa naye? Labda umeota uko naye viwanja, ama uko naye unacheza mpira, ama ni aje, ama ni mtu wako kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, ni mtu gani maarufu ambaye uliota naye ndoto, yani kwamba uko naye pamoja sehemu fulani hivi mnakula maisha na vitu kama hivyo. Na tuambie baada ya hapo ulimtafuta huyo mtu maarufu ama tu iliishia juu juu, au sio? Gigy Money bwana ameamka leo asubuhi akaona isiwe kesi, aje na chapisho fulani kwenye kurasa yake ya Instagram. Kwanza ile chapisho linamuonyesha yupo Gigy Money, yuko Diamond Platnumz, yuko Ommy Dimpoz, yuko Jux, and then akaandika maneno yafuatayo: I swear na nimemuota Nasib jana. Mimi nimekumiss kichaa wangu. What I know is we love each other. Mengine mtajijua. Kikubwa tajiri anuniwe. Yaani anasema kwamba kikubwa tajiri anuniwe, Diamond anuniwe. And then akaendelea kusema bila kusahau nampenda vile vile na wala sio lazima tuwe karibu kama zamani. In short mimi ni kipenzi cha wakaka wote Tanzania. Yaani kwamba Gigi anasema yeye ni kipenzi cha wakaka wote Tanzania. Utaki bishana na fuvu lako la kichwa, I miss his vibe, ila nyie Diamond Platnumz he is my favorite kwenye upande wa bata. Yaani kwamba kwenye upande wa bata Diamond Platnumz ni chaguo lake. Amesema hivyo Gigy Money. And then akaenda kuandika kwamba sijawahi kuboreka naye wala hajawahi kuniboa, basi tu hawapendi kula vizuri na ndugu zao, ila bwana vibe la house party ni unyama mwingi unaendeleaga. Ehe, amemaliza hivyo Gigy Money kupitia kurasa yake ya Instagram. Na kama tunavyojua sasa hivi ukaribu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Gigy Money umepungua kwa asilimia kubwa, sio ukaribu ule wa hapo awali ambapo tulikuwa tunauona hata kwenye shows mbalimbali za Wasafi na vitu kama hivyo. Gigy Money alikuwa anaapia, lakini kwa sasa hivi ukaribu wao umepungua kwa asilimia kubwa, vyanzo vingi vikitajwa, vingine vikisema kwamba ni mahusiano na vitu kama hivyo, au sio bana? Kwa hiyo nimekuwa ni kama sehemu fulani hivi ambayo kila mtu, kila shabiki anaweza ka drop comment yake kwamba kuhusiana na Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz. Na kama unavyojua ukipita kwenye comment section hapa unakutana na comment kadhaa hivi. Moja kati ya comment ambayo iko hapa ni ya MC Mboneke, ameandika nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Gigi. And then kuna mwingine akaandika hatari sana comment hapa, zingine kuzisoma huko inakuwa ni jao sana. Kuna mwingine kaandika hiyo ndio siku ulioliwa na Simba, sema ukweli ushaumisi mguu wa mtoto. Gigy Money akaandika kwamba hata wewe ungemisi mwenzio Rita anani inspire, and then akaweka emoji cha kucheka. Kuna mwingine akaandika tatizo Gigi ni Mnyamwezi kwa sana, hata ukimchukia kazi bure. Alafu Gigi akaja kureplay akaandika hawaelewi madogo, au sio bana? Kuna mwingine akaandika kwa kweli tajiri hanuniwi, alafu maisha mafupi, if you can't fight them join them, that only way. Yani kwamba ukipigana nao ungana nao, hiyo ndiyo njia rahisi, au sio? Kuna mwingine ameandika Gigi kipenzi changu unamchokoza Bimsumi. Ila Watanzania wakorofi sana. Yaani kwamba anaposema hivi Bimsumi, yani kama akatupa kidongo ule upande ule wa Bibi Kidodi kule, au sio bana? Akisema kwamba kule upande wa Zanzibar, nikisema hivyo nadhani tunaelewana. Gigi kipenzi changu unamchokoza Bimsumi, yani katupa kidongo kwa upande wa Zuchu kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukija hapa kwenye hizi comment wamereplay watu wengi sana, kila mtu naye akitia comment yake hapo chini kwenye hii comment ambayo huyu mwana ameicomment hapa kwenye kurasa ya Gigy Money na vitu kama hivyo. Na kama tunavyojua Gigy Money, kuna siku moja alikuwa Insta live and then kuna shabiki akamuuliza vipi kuhusiana na umri kati yake yeye na Zuchu, na Gigy Money akasema kwamba yeye na Zuchu, Zuchu ni mkubwa kuliko Gigy Money, au sio? Na ukisoma hii comment anasema Gigi kipenzi changu namchongoza Bi Msumi. Ila wanawake bwana na hizi comment zao hatari sana. So kama ndio hivyo, Gigy Money bwana amesema kwamba yeye amemuota Nasib siku ya jana na vitu kama hivyo. Tuambiwe ndoto yako ya jana ilikuwaje, ulimuota nani? Au ndo uliota leo nakimbizana na vitu kama hivyo? Kwa sababu kuna kukimbizana kwa aina nyingi, unakimbizana labda kwenye mishemishe zako na vitu vingine kibao. Hii ni Cawabe Media, tembelea YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok, kote kutabaluza @Cawabe Media.